Ambavyo wamekeep confidentiality, maana yake usiri kwa ufanyaji wa kazi zao. Jezi hii ambayo imezinduliwa jana, unaona toka imeanza kutangazwa beki inaelekea Kilimanjaro kule, hakuna hata mmoja amebahatika kuiaccess, maana yake kuidukua ili aweze kuivujisha mtandaoni. Ni watu ambao imekuwa kama vile surprise fulani kwamba jezi imetoka wapi, watu walikuwa haijui. Ndicho kitu ambacho tunataka kifanyike kwa miaka inayokuja, professionalism na weledi zaidi.
Okay, sawa. Tuhamie kwenye swala la usajili. Nasikia baadaye anaweza katambulishwa Miquissone. Nasikia hivyo. Kama ni hivyo, usajili wa Simba kwanza unazungumziaje kuanzia hapo?
Wao ni usajili mkubwa sana ambao wana Simba ndio tumefurahia na tumeupokea kwa mikono miwili. Na hicho kinachofanyika na viongozi wa Simba ni mwendelezo tu wa kuitikia kwa vitendo kelele, lawama na za mashabiki na wapenzi wa Simba. Ukiangalia Simba Sports Club misimu miwili consecutive tumekosa ubingwa, maana yake ubingwa wa ligi na FA Cup. Wanachama tulikuwa tunaumia, mashabiki tulikuwa tunaumia. Why tunakosa? Tukaona kwamba shida nini? Shida ikaonekana kwenye usajili ndio kuna tatizo. Maana yake kikosi chetu kilikuwa kifinyu. Tunafanyaje? Maana yake ni kuboresha kwenye benchi la ufundi.